Tanzania bado inakabiliwa na wimbi la watoto kuanzia umri wa miaka 3 hadi 8 ambao wanatumia takriban saa 11 kwenye mitandao, kitendo ambacho kinatajwa kuwa chanzo cha kuwasababishia changamoto ya uhalifu ikiwemo udhalilishaji pamoja na kutumwa kwa picha zisizofaa kwa watu. Taarifa zaidi huyu hapa Sudi Shaban.
Nchini Tanzania mpaka sasa watoto takriban asilimia 67 waangali katika matumizi ya mitandao kwa vifaa vya kielektroniki yanayotoa fursa ya kutazama maudhui tofauti yakiwemo yasiyokuwa na maadili kwa jamii na hivyo kuathirika na athari mbalimbali.
Tunaona watoto wanatumia sana mitandao. Tumeona miaka 3 mpaka 8 wanatumia takriban masaa 8 kwenye mitandao, na wale wanaofuatia takriban masaa 11 kwenye mitandao. Kwa hiyo huku wanapokuwa kwenye kutumia hivyo vifaa vya kielektroniki wanakutana na mambo mengi mazuri na mabaya.
Katika mwendelezo wa dhamira ya kudhibiti kadhia hiyo, kampeni ya ulinzi wa watoto mitandaoni, yani Child Online Protection COP, imejikita jijini Mwanza, ikiwa ni ishara ya kufikia mikoa ya kanda ya Ziwa kutoa mafunzo ya kuwalinda watoto dhidi ya uhalifu mitandaoni. Hii ni maana ya kudhihirisha mikakati ya pamoja kunusuru jamii kuepuka changamoto kwa kukithirisha usimamizi kwa watoto kujikita katika matumizi sahihi ya mitandao
ambao tunauita Child Online Protection, ambapo kimsingi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunakuja na mikakati kama nchi kuwalinda watoto wetu wa nchi hii ambao ni kuanzia umri wa miaka 18 kushuka chini dhidi ya ukatili wa mitandao.
Kwa mafunzo haya yatasaidia maafisa ustawi pamoja na polisi na wadau wote wanaofanya kazi za watoto kuwaelimisha watoto ni namna gani hiyo mitandao wanaweza kuitumia, lakini pia wakipata changamoto kwenye mtandao nani amwambie. Ni vizuri akamweleza mzazi wake, wakajua namna gani wanaweza wakatoa taarifa.
Mafunzo haya yamejumuisha polisi dawati la jinsia, maafisa ustawi wa jamii, maafisa elimu pamoja na mashirika ya kijamii.
Mafunzo haya ni ya muhimu sana kwa jeshi la polisi. Kuna vitu ambavyo binafsi kama jeshi la polisi, kama dawati, vimeniongezea ujuzi na uwezo mpana wa kwenda kushughulikia masuala haya.
Katika kushughulikia masuala ya mtandaoni, ni kweli watoto wetu muda mwingi tunakaa nao shuleni, lakini ni kwa masaa 8 tu. Changamoto iko kwa jamii, jamii haijawa tayari kutoa ushirikiano.
Kampeni hii ya ulinzi wa watoto mtandaoni COP ilizinduliwa Februari 10 mwaka 2024, ikishuhudiwa kufika kutoa elimu katika kanda mbalimbali nchini, na sasa ni zamu ya mikoa ya Mwanza, Simiyu, Kagera, Geita na Mara. Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.